Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametolea ufafanuzi video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomuonesha marehemu Saidi alivyokuwa kipindi cha uhai wake, alivyokuwa anamsaidia mkewe masuala mazima ya kupika pale nyumbani na nini. So inavyoonekana walikuwa wanaishi kwa upendo, kwa kupendana kweli kweli. Lakini Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba jamani, hata kama mungelisambaza video za huyu jamaa akiwa na deki haitapunguza chochote, kwa sababu wote hawapo duniani, wala haitasaidia chochote kwa sababu wote wameshajitoa uhai. Na anasema pia kutokana na hiyo video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, anasema Mange Kimambi ameambiwa hiyo video huyu anayeongea alikuwa ni Saidi, alikuwa na Saidi na sio SWALLHA, bali ni Arafa mdogo wake na SWALLHA. Huko Instagram baada ya hii video kusambaa sana, kila mmoja ameshaanza kutunga sentensi yake. Nataka niulize, nyie hamjalelewa na watoto wa kiume wanaofanya kazi nyumbani kwao, au watoto wa kiume mliopo humu huwa hamsaidii kazi yoyote ya nyumbani? So manake hapo huyo kumbe aliyekuwa anaongea nyuma ya kamera sio SWALLHA, bali alikuwa ni mdogo wake SWALLHA ambaye ni Arafa. Anasema kwamba why hii video jamani imekuwa ni big deal hadi watu walishaanza kutunga sentensi zao na wengi wanaelekezea kwenye imani za kishirikina. Okay, labda tuseme kweli Saidi alikuwa amerogwa. Kwa sasa hiyo itabadilisha nini? Hebu tuwaache hawa watu wapumzike jamani. Sasa mnaendelea kuwafuatilia hadi kero, hakuna aliyebaki kati yao na uhai. Wote hawa hawapo na siri za ndani wanazijua wao. Anasema hadi kufika kuuana. Naona kama inatumika nguvu sana kumsafisha, inatumika nguvu kubwa sana kutaka kumsafisha Saidi. Hata msambaze video Saidi akiwa anapiga deki bado haitasaidia chochote. Wala haitabadilisha chochote, kwamba swali ya kustahili adhabu ya kifo hata kama mfanye nini. Anasema kwamba please, mimi ningewaomba tu tuacha watu wapumzike kwa amani. Usikute huko huku nyie mnapiga kelele, wao huko walipo. Kama kuna kukutana basi wameshakutana, wameombana msamaha na wanaendeleza mahaba yao. Ni mawazo yangu tu. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kwa imani yangu hata kama mke alikuwa amemkuta amezini, basi hakustahili kumuua yeye kama yeye, bali alikuwa anatakiwa wapatikane mashahidi, na kama kuuliwa angeuliwa kwa kupigwa mawe. Ila tatizo ndo hatujui sababu husika haswa ya huyu jamaa kuweza kumuua mwenzake. Ila naamini kwenye dini zote mtu kujiua mwenyewe ni dhambi kubwa sana, naamini hicho. Kwa hiyo hata kama mtamsafisha vipi duniani, kwa Mungu itabaki pale pale. Yeye kajizuru nafsi yake, lakini pia kaizuru nafsi ya mwingine. Anasema mtihani mkubwa huwa tunapaswa kumuomba sana Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema tu basi, ila hii mitihani mingine sio midogo jamani. Mungu atulinde inshallah na majanga mengine ya dunia. Kwa sababu kwamba wanaume kama muwasaidie wake zenu ndo mjifunze. Oneni mtu na pesa zake na bado ni mtiifu na mnyenyekevu kwa mwenzake kumsaidia mke wake. Jamani, na sisi tunachokaga, halafu kaini mkijua mapenzi ni kusaidiana. Mke sio mashine, mapenzi mke ni mpenzi, nawe ni mpenzi. So mapenzi ni two sided, not one. Mjifunze kitu wanaume wetu wa Tanzania. Najua mna wanaojielewa wapo na wanaelewa nini ambacho naongea, ila wengi wenu mnashangaa mwanaume kumsaidia kazi za nyumbani mwanamke wake, lakini ni kawaida sana na haipindui wanaume wako, haipunguzi wanaume wako zaidi na kufanya uonekane bora bora zaidi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba maskini mpaka nimeingiwa na imani, sijui alipatwa na ibilisi gani huyo kijana wa watu maskini, alafu kumbe ana kamwili kadogo tu, mimi nilijua ni bonge la mbaba. Kwa sababu kwamba maisha ni kusaidiana, kwa sisi Waislamu mume kumsaidia mke ni jambo la kawaida tu. Hata mtume wetu alikuwa akiwasaidia wake zake. Ukisikia mapenzi ni wadada, mapenzi ni mawada na raima. Ndiyo hayo, yani mapenzi ni kuhurumiana. Yaba mwingine akaja akasema tatizo lako umeelewa upande mmoja, umeelemea Mange, kwamba tatizo lako Mange Kimambi umeelemea upande mmoja kweli. Hakustahili kifo, ila naye alikuwa na makosa yake kama binadamu. Hata hivyo Usiposti chochote kuwahusu hawa watu kwa sababu hutaki kuwaongelea. Kwa sababu kwamba kweli kusaidiana kuko, lakini mdogo mtu ampelekesha shemeji yake hivyo. Ngoja niweke kwamba ngoja kwanza nicheke Kichaga. Anasema nimemnyoshea mikono. Angelikuwa mke sawa, haina shida. Mdogo mtu kweli? Hapana, haikubaliki. So hapo inaonekana labda huyo hajapenda jinsi ambavyo mdogo mtu alikuwa anampelekesha shemeji. Kwa sababu kwamba pointi ni kuachana na mjadala huo, lakini pia kumbuka Saidi ni mtu wa Msoma. Ukiolewa na Mkuria au mtu wa Msoma usitegemee mtoto wa kiume mmeo, kwamba usitegemee mtoto wa kiume mmeo na hata wadogo zake mmeo au wa kiume kufanya kazi za ndani kama kupika, kuosha vyombo. Mpe tu kazi zingine kama lima kama lima kata hizi, kwamba lima kata hizi kuni, pasi hizo nguo na vinginevyo. Kama mmeo ni umempiga na kitu kizito kichwani hana power. Okay, sasa kwamba piga pasi hizo nguo hapo na vingine na vinginevyo. Kama mmeo ni umempiga na kitu kizito hana power. Okay, kwamba kufanya vitu vingine kama kuosha vyombo, kupika, labda mmeo umempiga na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba kosa la Saidi ilikuwa ni moja tu la kutoa uhai, basi mengine ugomvi wa watu waliokutana ukubwani ni vitu vya kawaida. Huenda alikuwa ni mume wa kujituma vitu vingi vya nyumbani. Haya huwa ni kwamba haya huwa ni malezi na mtu mwenyewe kujituma. Mimi baba yangu sijui ni vile kuishi nje sana, yeye anaosha vyombo, anasafisha jikoni, anamopo nyumba, ni kitu tumezoea kumuona akifanya. Hajawahi kula akaacha kuosha vyombo vyake. Anasema itokee ana wageni na vyombo vimetolewa vyote. Kwamba itokee ana wageni na vyombo vimetolewa vyote. Tuwafundishe watoto wetu wa kiume yote haya. Hakuna kazi hii ya mtoto wa kike, hii ya mtoto wa kiume. Huyu akaja akasema kwamba hamna kulogwa wala nini hapo. Kuna sometimes akiwa nyumbani anamisi kupika pika au kufanya kazi za ndani. We mwenyewe tu wago unatokewa na hiyo hali. Yani automatically unaamka siku hiyo upo na mudi wa kufuafua, kufanya usafi na mengineyo. Yani umerogwa alafu umuue aliyekuroga. Anasema hao kama angekuwa amerogwa means alipaswa kuwa limbukeni na siku ya kumuua swali alipaswa alielie kumkosa mkewe, kwamba alipaswa alielie kumkosa mke nyumbani, akae alinde nyumba, amsubiri na apike na chakula. Mke akija ale walale, lakini akipata nguvu ya kumuua huyo hakuwa amerogwa. Sijamuelewa kidogo humo ndani kachanganya changanya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.